Naam, karibu sana kwenye stori zetu za documentary za CMG kupitia Chako Media Group. Mimi ni Rashidi Begani, Mr Presenter, ndio ambaye msimuliaji wako wa leo. Leo tunazungumzia maisha ya moja kati ya maprodusa bora kabisa wa muda wote kutokea mitaa Marekani, anaitwa Quincy Jones. Wote tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa na nafasi kubwa sana kwenye muziki wa marehemu Michael Jackson. Quincy Jones alizaliwa mjini Chicago nchini Marekani akiwa mtoto mkubwa wa Sarah France, meneja wa majengo na makazi, pia mkurugenzi wa benki ambayo alisumbuliwa na Scofisia Quincy Delight Jones Sir, mchezaji mkubwa wa kulipwa basketball, pia seremala. Jones aligundua maisha ya masuala ya muziki akiwa katika shule ya Raymond Elementary School iliyoko mjini kusini mwa Chicago na kujifunza tarumbeta. Alipokuwa na umri wa miaka 10 tu, familia yake ikahamia mjini Bremerton, Washington na kwenda kujiunga na shule ya mjini ya Seattle Garfield High School. Baadaye akajiunga na Cemetery Academy. Utakumbuka mnamo mwaka 1951 Jones alipata udhamini wa kwenda kujifunza zaidi kimasomo ya muziki Satellite House ya mjini Boston, Massachusetts, lakini alitekeleza masomo na kupokewa ofa ya kwenda kwenye ziara moja kubwa aliyokuwa kama mpiga tarumbeta wa kiongozi wa bendi ya Bwana Lionel Hampton. Baadaye Jones akaenda zake mjini New York City ambapo alipata habari kadhaa za kuandalia muziki baadhi ya wasanii kama vile Sarah Vaughan, Dina Cotton Bazi, Duke, Gene Krupa na rafiki zake wa karibu. Quincy Jones alianza kufanya kazi na wasanii maarufu kama marehemu Michael Jackson. Wakati anajishughulisha na filamu ya The Wiz, Michael Jackson akamwomba Jones amtayarishie albamu yake ijayo na kuitegemea. Jibu lake likawa Off the Wall iliyouza nakala milioni 20 na kumfanya Jones kuwa mtayarishaji mkubwa na mwenye nguvu katika soko la muziki. Jones na Michael Jackson wakashirikiana tena kutengeneza albamu bora ya Thriller iliyofanya mauzo ya heshima kwa nakala milioni 110 kwa hesabu za kidunia nzima na kuifanya iwe albamu yenye mauzo bora kwa muda wote. Quincy Jones akafanya kazi tena na Michael Jackson kwenye albamu yake ya tatu ya Bad ambayo iliuza nakala milioni 32. Baada ya albamu yake ya Bad, Jones akamtaka Jackson aende kwa mwanzilishi wa New Jack Swing, lakini baada ya albamu hiyo Quincy Jones alimhitaji Michael Jackson aende kwa waanzilishi wa New Jack Swing Bwana Teddy Riley na Babyface, hivyo Michael Jackson aliweza kubadili sauti yake zaidi. Katika mahojiano yake ya mwaka 2002 pale Jackson alipoulizwa kama angeweza kufanya kazi tena na Jones, alijibu mlango uko wazi muda wote. Hata hivyo, na mwaka 2007 pale Neg.com walipomuuliza Jones swali lile lile, alisema bwana, tafadhali, nina mengi ya kufanya, tulishafanya hivyo tayari. Nimezungumza naye kuhusu kufanya kazi tena, lakini nina mengi mno ya kufanya, nina shughuli zaidi ya 900, nina umri zaidi ya miaka 74, hebu tupumzisheni. Kufuatia kifo cha Michael Jackson mwaka 2009, Jones alisema, yani nimevurugwa kabisa na msiba huu na ni habari zaidi ya kutarajia kwa Michael Jackson kuchukuliwa kwetu ghafla hivyo akiwa na umri mdogo kama ule. Wala sina la kusema, ni mapenzi ya Mungu tu yaliyoleta nafsi zetu pamoja na kufanya kazi katika The Wiz na kuturuhusu kufanya kazi iliyotakiwa kufanyika kwa miaka 1980. Kwa siku hizi muziki tulioimba pamoja katika Off the Wall, Thriller na Bad unapigwa katika kila kona ya dunia, na sababu ya hiyo ni kwa sababu ndicho tulichojaliwa: kipaji, heshima, utaaluma na kupeana umuhimu kwa watu wengine. Alikuwa ni mbadilishaji aliyetimia, na michango yake na urithi wake utabaki ukikumbukwa duniani milele na milele. Leo hii nimepoteza mdogo wangu jamani, na sehemu ya nafsi yangu imeondoka nayo yeye.
But something was wrong because somehow I think with just what was happening in his face, and I used to give him a hard time about the chemical peels and everything else, and he always would tell me things of, like, I have a blister on my lungs and all those kinds of things, and I swear I've got this disease and so forth, and was getting chemical peels and everything. And I don't know, in a way it was in denial. He wanted to look different, and I guess that's a sort of a self, well, I think at one point He probably felt that I wasn't in touch with the market anymore. I'm being really honest now, because I remember when we were doing Bad, I had DMC in the studio because I could see what was coming with hip-hop. I could see it. That's my gift. I can't drive, but I can see it a mile away. And he was telling Frank DiLeo that I think Quincy's losing it, and doesn't understand the market anymore. He doesn't know rap is dead. This was 1987. Rap hadn't even started. And by the time we did Back on the Block, 1992, it was all rap. And at that time, Mike was playing, was going after all of the big rappers, whether it was Teddy Riley, whatever, all the rap producers to spend 5 times what they were paying me, to produce his records and so forth. That's the way it was.
Kifupi ni kuwa Quincy Jones zaidi ya kazi yake iliyochukua zaidi ya miaka 75 alifanikiwa kushinda tuzo zaidi 28 za Grammy na alitajwa kuwa mmoja kati ya wanamuziki wa jazz wenye ushawishi mkubwa wa karne ya 20 na jarida la Times. Alifanya kazi kwa ukaribu na Frank Sinatra mapema katika taaluma yake na akarekebisha wimbo wa kawaida wa Quincy Fly Me to the Moon akiuchukua kutoka kwa Waltz hadi Bembea. Kwa sababu utakumbuka kuwa katika filamu ya The Quincy Jones alijikuta akifanya kazi pamoja na Michael Jackson, tena akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 19. Aliendelea kutoa albamu ya Jackson Off na Wall ambayo iliuza kala milioni 20. Jones alikusanya waimbaji 46 maarufu zaidi wa Marekani wakati huo akiwemo Jackson, Bruce, Tina Turner na Saidi kwa kurekodi wimbo wa We Are the World, We Are the Children. Jones aliandika wimbo huo ili kuchangisha fedha kwa wale waliokabiliwa na njaa kali nchini Ethiopia. Rekodi hiyo ilikuwa ni sawa na Marekani na bendi ya misaada ya Do You The Know It's Christmas. Wimbo huu ulifikia namba 1 nchini Uingereza, Marekani na uliimbwa kwenye Live A. Jones pia alitunga wimbo wa sauti kwa zaidi ya filamu 50 na programu za TV ikiwa ni pamoja na filamu ya Uingereza ya 1999 The Italian Job. Kwenye skrini kubwa alitayarisha filamu ya The Color Purple ambapo alitambulisha umma kwa wasanii wawili ambao hawajulikani, huo alikuwa ni Oprah Winfrey na Whoopi Goldberg. Ndiyo, Quincy Jones bado anaaminika kuwa ndiyo producer bora wa muda wote wa muziki duniani kwa sababu ya kazi mbalimbali ambazo amefanikiwa kuzitaja, kwa sababu anatajwa kuwa mtayarishaji wa muziki wa muda wote kwa kuwa amefanya makubwa na ambayo rekodi zake nyingi ngumu haziwezi kufikiwa na mtu yoyote, na ameshawishi mamia kama si maelfu ya watayarishaji bora duniani kimuziki. Moja kati ya maproducer bora sana wa muda wote duniani anaitwa Dr. Dre. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti taarifa na kusema kwamba Quincy Jones ndiyo mtu pekee aliyeweza kumshawishi kufanya kazi ya muziki kama producer, na muda wote wakati wa kazi zao alimkuwa akimfuatilia nyuma na kwenda naye sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza. Hivyo yeye kama moja kati ya maproducer anaamini kabisa bwana Quincy Jones amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye muziki kiujumla duniani. Quincy Jones amefanya mamia ya kazi za wasanii tofauti, amefanya mamia ya muziki kwa ajili ya filamu mbalimbali, amefanya aina mbalimbali ya muziki kama R&B, soul, funk, jazz, hip hop, rock na roll pop, disco na kadhalika.
So Thriller had 7 top 10 singles, right? It dominated the charts in a way that no album ever had before.
Yeah. Yeah. Oh, yeah. 110 albums, million albums.
When you were in the studio doing it, were there any moments where you thought to yourself, did you have any idea what impact that album was going to have?
I don't think of it like that. I think about what touches me. I've never in my life ever done music for money or fame. Never, and never will, because God walks out of the room then, and it's not sacred anymore. And it is sacred, because to me, melody is God's voice. It's clothed by lyrics, but melody is God's voice. That's the power
But I always wonder, so when you did the playback for Billie Jean or for any of the songs on there, was there a moment where you said to yourself, we've done something different, special here?
No, but that was the whole plan in the beginning, man. You go through 800 songs to get 9, that's not casual, you know. That's you're aiming for.
And that's what you did.
Taarifa ya Quincy Jones kuhusu kifo chake imetolewa na familia yake na ikiwaomba ndugu jamaa na marafiki basi waweze kumwombea. Kifo chake kinatuambia kwamba Quincy Jones amefariki akiwa na umri wa miaka 91 na kifo chake kimetokea nyumbani kwake Bel Air nchini Marekani. Chako Media Group na wadau wote wa muziki duniani tunasema kwa heri mtayarishaji bora wa muda wote wa muziki duniani Quincy Jones, na tunakuombea heri. Mwenyezi Mungu azidi kukupa kauli thabiti. Naam, huo ndio mwisho wa dokumentari za CMG kwa leo, na leo tulikuwa tunachambua maisha ya producer bora wa muda wote Quincy Jones ambaye hivi sasa amefariki dunia. Nikutakia siku njema. Mimi ni Rashidi Mbegani, Mr Presenter.